Usilie. Cheusi, cheka. Tutaweza eh? Eh, mama, tutaweza. Oh, tutaweza mwanangu. Pole. Eva. Oh. Nitaweza. Nitaweza kwa ajili ya Cheusi. Nitaweza.
Ehe. Sasa hii video nitaenda kumuonyesha mama yako kwa nini mtoto hapatikani. Kama mtoto anaweza kupatikana kwa mwanaume kulala chini na mwanamke kulala juu ya kitanda.
Wewe.
Wewe nini? Nini?
Hivi Mary, unatafuta nini?
Ehe.
Kwa hiyo kuchukua video maana yake nini? Umemwaga maji pale umeona itoshi. Unaamua kuchukua video.
Ah, kwa hiyo hujui maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba nataka nimuonyeshe kwa nini kuna ugumu wa kupata mtoto kwenye hii nyumba.
Alafu ukishamuonyesha ndio iweje sasa? Ukimwonyesha mama ndio iweje?
Sinaongea na unanijua? Yaani kwa kweli mimi nimeshachoka. Sijaja mjini kwa ajili ya kulea mtoto. Mimi sio house girl. Nimekuja kufanya kazi. Nimekuja kutafuta maisha yangu. Mtoto analia masaa yote. Si enjoy. Naomba umwambie afanye haraka arudi. I'm so tired. Okay. Nyamaza na wewe.
Nifanye chochote Sophia kwa ajili ya mama yetu.
Plan gani? Unataka kufanya nini?
Wacha nikwambie kitu kimoja. Katika maisha yangu yote sikuwahi kudhani wala kufikiri kama nina baba mpumbavu kama wewe. Mjinga usiyejitambua, usijua kinachokutoka katika kinywa chako. Hebu jitazame. Unazungumza upumbavu wakati unajua una mwanamke humu ndani. Tena mbaya zaidi, sio mwanamke, Ni mke halali wa ndoa. Shame on you.
Yaani ondoka, ikiwezekana hata leo, fungasha kila kitu, beba, nenda unakokwenda. I don't care. Yaani sitaki, nataka amani ya moyo wangu, sitaki dharau.
Na mimi wacha nikwambie kitu kimoja. Humu ndani sitoki Thomas. Sihami as long as wewe ni baba yangu wa damu. La sivyo unitafutie baba yangu mwingine. Lakini sitoki Thomas.
Still unaniita tena Thomas. Felix.
Unataka nikuite nani? Mtu ambaye tumeshare naye mwanamke mmoja, unataka nikuite nani? Mama mwenzangu.